Basi Mfalme Zumari akaniambia kwamba wafanyabiashara, kama jinsi ambavyo siku ya jana nilivyoweza kukueleza kwamba kwa upande wa damu ya mwanadamu kwamba shetani kama shetani, jinsi ambavyo aliwakamata wafanyabiashara, shetani kama shetani, yeye kama yeye alichokuwa anakitaka kwa upande wa biashara, hakuwa anataka chochote, hakuwa anataka hayo makorokoro mnayokuwa mnayatumia nyinyi, hakuwa anataka, hakuwa anazitaka nguo, hakuwa anazitaka, yani hakuwa anataka chochote, bali alikuwa anataka kukamata wanadamu wote kwa asilimia kubwa. Na alichokuwa anakitaka kwa mwanadamu kikubwa kabisa alichokuwa anakitaka ni damu ya mwanadamu. Basi siku ya jana nilikishia kwamba kukwambia kwamba mzunguko wa mwanadamu ndio unaokuwa unamfanya mfanyabiashara katika mizunguko yake ndio anakuwa anapata mafanikio makubwa zaidi kupitia jinsi alivyokuwa na kupitia jinsi anavyokuwa na ile damu ya mwanadamu inapokuwa inazunguka. Sasa twende ukaone jinsi ambavyo shetani alivyoanza kugundua mbinu ya kuweza kuwapatia nguvu wafanyabiashara. Basi moja kwa moja niliweza kutolewa direct neno katika ulimwengu nikaingia sehemu nyingine. Sasa niliweza kukuta mtu huyu. Mfalme Zumari akaniambia kwamba mwanadamu huyu unayemuona ni mwanadamu wa kwanza kabisa kuweza kutolewa sadaka ya kwanza kwa upande wa wafanyabiashara, kwa upande wa wafanyabiashara. Na huyu ndiyo kiini kikubwa na ndiyo chanzo kikubwa cha wanadamu sasa, cha wanadamu. Na kupitia huyu mwanadamu kuna mambo mengi ambayo yaliyoweza kuzaliwa ndani ya huyu mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu jinsi unavyomuona hivi ndiye chanzo sasa cha wanadamu kuwa na mafanikio huko duniani kupitia biashara. Baada ya kuona kuwa wanadamu wote kwamba wanategemea zile bidhaa zote ambazo Mungu alizoweza kuziumba, kuziweka, kwa kuwa shetani zote ilikuwa ni mali yake, alikuwa amejimilikisha yeye, hakutaka sasa iendelee zile mali ziendelee kuwa mikononi mwa Mungu, maana yeye alitaka kuwamiliki wanadamu na alitaka kumiliki wanadamu mpaka na vitu vyote ambavyo Mungu alivyoweza kuvitengeneza. Sasa aliweza kugundua kwamba ni kitu gani ambacho kina uthamani kinachoweza kumfanya mwanadamu kumpa nguvu wa kuweza kumpa katika mzunguko wake wote, akawa na uwezo wa kuweza kuishi, akafanya kitu, akafanya mizunguko yake yote, akawa anaishi na akawa na nguvu zaidi. Aliweza kuingia ndani ya mwili wa mwanadamu, lakini sehemu aliyoingia, aliingia ndani ya damu. Baada ya kuingia ndani ya damu, aliona jinsi mzunguko wa mwanadamu ulivyokuwa ukizunguka kwa kasi sana, kwa kasi, jinsi alivyokuwa ukizunguka kwa kasi. Alipotoka hapo, aliangalia ni kitu gani kinachomfanya mwanadamu yeye kama yeye kwa upande wake kuwa na wepesi wa kuweza kutembea au kumpa nguvu ndani ya mwili wake. Baadaye sasa aliweza kuingia ndani ya figo. Nikawa nimevutiwa sasa mbele yangu figo zote hivi mbili zikawa ni mpya kabisa nzuri, pamoja na ile mirija yake. Alipoona kwamba tayari na hivi navyo vinampatia mwanadamu nguvu ya kuweza kutembea au kuweza kufanya jambo lolote na likawa limeonekana kwa nguvu zote, akaangalia kwamba nguvu inatoka wapi. Akawa amegundua kwamba nguvu nyingine iko kwenye figo. Alipoona kwamba nguvu nyingine iko kwenye figo inazalishwa, alianza kuangalia sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha ile nguvu sasa, ili kusudi iweze kumpa mwanadamu aweze kujibalance na kufanya kazi ngumu. Ndipo sasa alipoamua sasa kutengeneza ile agano, akagundua kwamba kumbe mwanadamu ili afanye mambo yake yote, ili afanye vitu vyake vyote, mzunguko wake mkubwa unasababishwa na damu jinsi inavyokuwa inazunguka ndani ya mwili wa mwanadamu. Akaona kwamba kumbe atakapotoa sasa ile damu ndani ya mwili wa mwanadamu, kisha akaingia ndani ya wafanyabiashara wakawa wanaitumia ile damu, ndipo sasa atakapoweza kupata nguvu mwanadamu yule wa kuweza kufanya kazi zake vizuri, hata kuona kwamba anazidi kupata mafanikio. Alipomaliza hapo sasa, yule mwanadamu wa kwanza alimuingia mwanadamu sasa, yani mtu mwingine akawa amegundua tayari kwamba kupitia mwanadamu huyo huyo ndio anayeweza kufanikisha mambo yake. Basi alipomtoa akawa amemtoa kafara sasa yule mwanadamu kama sehemu, yani kama chanzo cha kuweza kupata kibali kwa upande wa biashara. Alipomtoa yule mtu akawa amemweka ndani. Sasa kila alipokuwa akitaka kufanya mambo yake, alikuwa akienda anaingia ndani ya yule mtu, anaingia ndani ya yule mtu. Kisha yule mtu sasa ambaye ametolewa kafara anakuwa anamshika hivi, amemshika hivi kichwani. Ile nguvu inapokuwa inazunguka ndani ya mwili wa mwanadamu inaingia ndani ya yule mtu. Akitoka hivi, akitoka mle kwenye lile agano lake, akaanza kuwa anazunguka sehemu mbalimbali. Sasa akawa anapata kibali, yani akawa anapata kibali. Kwa hiyo kuanzia hapo hata vile bidhaa Zifanya hazikuwa na kibali, bali yule mtu alionekana kuwa na mvuto na kibali na kuanza kukimbiliwa na watu kupitia bidhaa zake. Baada hapo sasa shetani ile nguvu aliona kwamba amefanikiwa kwamba apate watu wengi zaidi kupitia hapo, na hapo shetani ndipo alipoanza kupata nguvu zaidi ya kuweza sasa kuanza kupenyeza sehemu mbalimbali kwa wafanyabiashara. Alipomaliza aliweza kuingia sasa kwa wanadamu wengine, wakawa wanamuuliza yule mtu kwamba je, wewe umefanya nini ndugu yangu kwa habari kupitia hapo sasa, kwa wanaulizana kwamba walikuwa wakipeana siri. Alipokuwa akitoa siri, alikuwa ni shetani yule aliyekuwa akitoa mbinu ya juu ya mafanikio yake alionayo. Na baada ya hapo sasa wakaanza kuyafuata yale waliokuwa, na kila aliyekuwa akifuata lile agano, mafanikio yake alikuwa akiyaona, na mafanikio yake alikuwa akiyaona, na ile nguvu alikuwa akiipokea. Ndipo mwanzo sasa wa wanadamu kuanza kufanya biashara, lakini kwa wakati huo ni shetani ambaye aliyekuwa akifanya biashara. Analichokuwa anakitaka sasa kikubwa kwa upande wa wafanyabiashara shetani ni wanadamu, ni mili, anataka kumiliki wanadamu. Ndipo sasa wanadamu walipojikuta wanaanza kuwatoa kafara wanadamu wenzao. Mtu anachinja damu, anamwaga damu ya wenzie kupitia, anapokuwa anamwaga damu vile, ndipo anapokuwa anazidi kupata mafanikio zaidi, ndipo anapozidi kupata mafanikio zaidi. Baada ya hapo shetani aliwapa mbinu nyingine ya kukaa ndani ya wanadamu, kwamba akawa anawapatia masharti kwamba ili kusudi uweze kufanikiwa, toa sehemu ya kiungo cha mwili wako. Unapotoa kile kiungo, kama ni figo, mafanikio kweli yanafanikiwa, mafanikio kweli unayaona, lakini ndani ya mwili wako anakaa jini, yani anakaa shetani mwenyewe kwa kumiliki ule mwili, ili kusudi akupatie nguvu zaidi ya kuweza kuzifanya kazi zako zipate kupata kibali. Lakini ile figo yako sasa, jinsi ulivyokitoa, uliokitoa, siku zikiisha ikianza kuharibika au ikianza kuoza, ndipo sasa biashara za wafanyabiashara wote, biashara zinaanza kufa, biashara inaanza kufa kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Na ndio maana sasa unaweza kukuta sasa kwa upande wa hizi jinsi ambavyo shetani alivyoweza kufanya kupitia hapa, yaliweza kuzaliwa mambo mengi, mpaka hayo magonjwa ambayo mnaona ya figo yamezaliwa, yameweza kuzaliwa kupitia wafanyabiashara. Kwani kila sasa shetani alipokuwa akitaka kidai kiungo cha mwanadamu, na mwanadamu yule anatii, anakwenda kutimiza ile tukio, shetani alikuwa anapanda ujasiri ndani ya yule mwanadamu ambaye aliyekuwa anaenda kufanya ile tukio. Ule ujasiri ndivyo akienda kumuua au kumkata, kumchoma kisu, tayari pale shetani anakuwa ametimiza lile agano lake, na ile damu anaichukua anaishusha. Kwa hiyo kikubwa kabisa shetani ambacho alikitaka kwa mwanadamu, alitaki damu ya mwanadamu, na ndipo hapo sasa biashara zilipoanza, mpaka biashara nyingine za kuanza kuuza mpaka viungo vya wanadamu, viungo vya wanadamu. Ukitaka kuangalia kwa na chanzo kikubwa sasa cha biashara, wafanyabiashara ni wanadamu, ni shetani ndani yao. Baada ya hapo ndipo sasa wanadamu alipoanza kuwafanya biashara kwa wanadamu wenzie. Lakini hizo za wanadamu walivyokuwa wakifanya biashara, unaweza ukakuta sasa figo zinauzwa, anaenda hospitali mtu anatoa figo anauza, anaweza mwingine au mwingine anataka kutengenezewa maini na mwenyewe sijui yanafanyaje. Pale shetani anakuwa ametoa kitu kikubwa sana ndani ya mwili wa mwanadamu, na hapo ndipo wewe umefanyika kuwa chakula cha shetani. Wewe uliye mfanyabiashara, na wewe ni miliki ya shetani, na umegeuka kuwa ibada ya shetani. Kwani kila mfanyabiashara huyo ni miliki wa shetani, ambao kupitia jinsi kafara anazokuwa anazitoa. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ndipo sasa alipoanza kuzaliwa sasa kwamba biashara nyingine zikaanza mpaka kufikia wakati wa watumwa kuanza kuwauza wanadamu. Hiyo ni biashara ya wanadamu ilipoanza. Shetani jinsi alivyo kupitia hapo alikuwa amekwisha kuchukua uzamani. Sasa ndipo sasa biashara zilipoanza kuja. Kwa hiyo hata hao watumwa wamekuja kuanza kuwauza wanadamu, tayari ile agano shetani alikuwa amekwisha kulitoa. Kwa hiyo haya yote yaliweza kufanyika, yani kama tu sehemu ya kuweza kutimiliza maagano, kuzidi kujipatia kafara nyingi kwa upande wa wafanyabiashara. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha wafanyabiashara ni shetani yeye mwenyewe kuweza kuifanya kuweza kuwakamata kwa habari ya kuweza kuwakamata wanadamu. Pasipo sasa shetani, hakuna biashara zozote ambazo duniani zingeliweza, ambazo zingekuwepo. Kwani ndio maana sasa mfanyabiashara, ndio unaweza kukuta kijana mdogo ana mafanikio na mzidi mpaka.
Mzazi wake ameishi miaka mingi hana mafanikio, ni kwa sababu ya jinsi aliweza kutekeleza maagizo ya shetani kwa kuweza kuwatoa wanadamu sadaka. Basi baada ya kumaliza hapo sasa, Mfalme Zumaridi aliweza kuniambia kwamba hapa ndipo ambapo shetani alipokuwa ameweza kuwakamatia wanadamu kwa upande wa kuweza kuwakamata ili kusudi waweze kujiona kwamba wanafanya biashara kwa upande wa manufaa yao. Hapana, ni shetani ambaye aliyekuwa akiwafanyisha biashara yeye kama yeye kwa habari ya kuwamiliki wanadamu. Na ndio maana ukiangalia sasa kila kitu sasa biashara inayokuwa inafanya, biashara hiyo hiyo inamilikiwa, biashara hiyo inamilikiwa, biashara hiyo inamilikiwa. Na hapo sasa shetani alikusanya madini yote ambayo yaliyokuwemo ndani ya wanadamu na ule usamani wote, akawawekea wafanyabiashara wote ambao waliokuwa wanaenda kwake kuomba nguvu kwa kutoa zile kafara za damu. Kwa hiyo kupitia hapo, na ndio maana sasa unajikuta sasa wengine sasa haya biashara, mtu anafanya biashara miaka mingi hakuna mafanikio anayokuwa anayaona, kwa sababu mnaweza kukuta anafanya biashara hajalitimiza lile agano ambalo shetani alilokuwa amelifanya nini, alilokuwa amelifunga. Kwa hiyo chanzo sasa hapa shetani ndipo alipoweza kulifunga hili agano kwa kuanza kutoa damu ya wanadamu, na kusudi kuu kabisa yeye shetani alitaka kumiliki kila kitu. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ni njia ya kuweza kuwakamata wanadamu wote kupitia biashara. Hivyo aliweza kupanda mvuto wake sehemu mbalimbali, akawa amepanda mvuto wake, na kupitia hapo sasa mwanadamu wote hakuwa na sehemu ambapo alipokuwa amebakizwa na shetani, alikuwa amekamatwa. Na hayo ndio sasa shetani alivyokuwa ametawala kwa upande wa dunia nzima, na dunia nzima ndivyo ilivyokuwa imekamatwa. Na ndio maana biashara, na ndio maana unaweza kukuta mtu wenye mafanikio makubwa kabisa na wanaokuwa wanasifika kabisa ni hao wafanyabiashara. Hutaweza eti kwamba kuna mfanyakazi mkubwa sana serikalini, mfanyakazi mkubwa sana serikalini anajulikana dunia nzima. Haipo hiyo, bali ni wafanyabiashara tu wakubwa sana wanaokuwa wakijulikana duniani. Huyo anayekuwa anajulikana ni shetani. Unapokuwa unasema kwamba tajiri mkubwa ni mfanyabiashara mkubwa duniani hapa ni fulani fulani, pale tayari umemtukuza shetani na tayari umeungamana na lile agano ambalo liliweza kufungwa na yule mtu. Kwa hiyo hapo ni shetani anakuwa anazidi kutukuzwa kwa namna hiyo, kwa namna hiyo kwa upande wao. Basi Mfalme Zumaridi akasema kwamba na wapo maajenti mbalimbali duniani wanaokuwa wakiabudiwa, wapo maajenti mbalimbali ambao wanaokuwa wakimiliki biashara kubwa kubwa kwa ubali kwa kuwasambazia wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo kupitia hapo sasa na wao wanafanyika kuwa ni sehemu ya kuwapatia nguvu au utawala hao wengine ambao wako au ambao ni wadogo wadogo. Kwa hiyo hivyo ndivyo sasa ambapo shetani ameweza kujimilikisha kupitia biashara. Kwa hiyo chanzo cha biashara ni shetani mwenyewe, wala Mungu hakuweka biashara, Mungu hakuweka pesa, Mungu hakuweka kitu chochote. Muvumba na manemane, watu wengine wamekuja, viungu wanadamu wengine wamekuja kuyasikia kwenye maagano, kwenye Biblia, wakawa wanaona kwamba zimeandikwa pesa, manemane. Ndio maana tayari kwa wakati hizo hizo hata hizo biashara zilizoandikwa kwenye Biblia, hata hao waliokuwa wamekwisha kupita tangu zamani wanadamu, hayo yote waliyakuta. Kwa hiyo biashara haijaanza leo, haijaanza mwaka juzi, haijaanza, biashara imeanza tangu shetani ambapo alipoanza kuanza kuwamiliki wanadamu. Yeye ndiye aliyekuwa kila kitu. Na mtu alipokuwa ananunua kitu hapo alikuwa akimnunua shetani kwa pesa yake mwenyewe. Anunue kiwanda, anunue kiti, anunue maji, anunue nani, hapo alikuwa anamnunua shetani yeye mwenyewe, kwa sababu kila sehemu aliweza kumiliki. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo, Mfalme Zumaridi aliniambia kwamba kwa siku ya leo tutakwenda kuishia hapa kwa upande wa shetani, ambapo jinsi alivyoweza kufunga maagano yake. Alipomaliza hapo sasa Mfalme Zumaridi kuniambia hivyo, aliweza kuniambia kwamba wakati huu tunaenda kuvunja. Pale pale nilianza kuona sasa, nilianza kuona majopo ya watu, kundi la makerubi wakawa wanashuka wengi. Walipokuwa wanashuka hivi, baadaye sasa pasipo kupumzika tulianza kuteketeza lile eneo. Mfalme Zumaridi ndiye aliyekuwa kiongozi wetu kwenye ile vita. Tukawa tunapiga yale maagano ambayo shetani aliyekuwa anayafunga. Tukaanza kuvunja yale maagano ambayo kwa upande wa wafanyabiashara, tukavunja lile agano. Baadaye tukawa tumeingia kwa yule sasa mwanadamu wa kwanza ambaye aliyekuwa ameweza kutolewa sadaka. Tukawa tumevuka. Wakati tulipokuwa tumeingia pale, yule mwanadamu wa kwanza alikuwa ameweka maagano makubwa, ilikuwa ni vigumu kuweza kumpiga. Mpaka mfalme mwenyewe alizidi kuingilia katikati. Alipoingia pale, aliweza kunyosha mkono wake tu ile akawa ameliosha. Baadaye zilianza kupiga radi, tukawa tunateketeza kuzimu. Sasa nilipoanza kuona mimi sasa, baadaye tulipokuwa tukizidi kupambana, niliona mabomu yanamwagika kama mvua. Kule kuzimu kulikuwa kuna tu mabomu, kulikuwa kuna piga, kuna piga. Ilifikia hatua sasa nilikuwa nina nguvu sana ndani ya mwili Huku na huku na huku na huku. Nilijikuta mpaka sasa napoteza na sielewi sasa ninapiga nini, ninapiga nini. Tumevunja yale maagano kwa muda mrefu mpaka tukawa tumemaliza. Baadaye sasa tukawa tunaendelea, tukaenda kila mahali, tukawa tunapanda moto, tunapanda moto, tunapanda moto. Wakati tulipomaliza maombi tu, wakati tulipokuwa tunamaliza maombi, tunarejea sasa, tunakuja ndani ya mili. Mfalme Zumaridi akawa anasema kwamba wafanyabiashara wote dunia nzima wajiandae. Wewe uliye mfanyabiashara mkubwa duniani na umetoa makafara duniani, mwana umetoa sadaka za wanadamu, hata kama umetoa wanyama, uwe ni mfanyabiashara mkubwa, biashara yoyote, utakapoona unaenda kufilisika ndani ya mwaka huu, ndani ya miaka inayoendelea, agano lako tumelivunja, shetani tumemvunja ndani yako. Na umasikini usipomtafuta Mfalme Zumaridi, umasikini huko juu yako mpaka kufa, na wewe ni miliki ya shetani, kwani tayari maagano yako yote tumeyavunja, yote tumeyaharibu. Basi baada ya hapo nikaanza kuona sasa, nikawa navutiwa, wafanyabiashara wote wanaanza kufilisika. Wanaanza kufilisika ndani ya mwaka huu. Wale wafanyabiashara wanaofanya biashara za nafaka wanalima kwa kutumia makafara wanaokuwa wanatoa, mazao hayapatikani, akiuza pesa haipati. Wengine wanadhulumiwa, shetani hayumo ndani mwao. Sasa ni utawala wa Zumaridi, mahali utajiri wote wa wafanyabiashara, yani ni kwamba unakwenda, yani ni kwamba umeisha, kwa sababu agano limevunja, na kesho ndio tunakwenda kufunga agano. Yani ule Mfalme Zumaridi akasema kwamba kuna mkataba ambacho ni kitabu ambacho